Mungu.
Ya bado tuna majonzi ya ndugu yetu Mtanzania mwenzetu kamanda huyu ambaye amefia Urusi na bwana Nemes Tarimo
Eh, eh, eh,
kuwa ni kamanda kweli kweli, maana ni shujaa ambaye amepigana, sema alikuwa anaipigania Urusi, lakini wewe umesema sio alikuwa anaipigania Urusi, alikuwa anapigania maisha yake, kwa sababu kila mmoja kama ulivyotangulia kufafanua kuwa kila mmoja anaenda kule, lakini bado tuna majonzi, wanasema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
ndio. Eh, mm, mm,
Ila sasa wadau wanataka kujua ndugu yetu yeye alijiungaje ungaje na hii Wagner Group, kwa sababu kuna watu wengine hawajui, wanadhani kuwa alikuwa kwenye jeshi la Urusi.
ndio. Mm, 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 mm,
Kwa sasa hapo kunakuwa na mkanganyiko kidogo, kwa sababu mimi nachojua Wagner Group sio jeshi la Urusi, ila ni paramilitary kama ambavyo umeongea.
mm,
Kwa hiyo sasa swali ni ilikuwaje kuwaje, yani alijiungaje ungaje?
mm,
Kwa sababu kesi kama hii tumewahi kuona pia, kuna ndugu yetu mwingine Zambia, mwili ulirudishwa pale, wanasema naye alikuwa anapigania kule Urusi.
mm,
Sasa ilikuwaje kuwaje?
mm. Mwakilembe, kwa kuwa Wagner ni kundi kubwa
Ndiyo.
na wana pesa,
Mhm.
wana pesa sana, kwa maana bajeti yao pia ni kubwa na operesheni zao wanazifanya pia ni kubwa, ni nzito.
Sawa. Mhm.
Ya kama ulivyosema kwamba hawa sio jeshi la Urusi,
Eh,
ni mshirika, kwamba Wagner na jeshi la Urusi wanashiriki mambo kwa kina, lakini mazoezi ni tofauti Mwakilembe, mazoezi ni tofauti kabisa.
ndiyo. Mhm.
Yaani mazoezi ya Wagner ni tofauti kabisa mazoezi ya jeshi la Urusi.
Okay.
Wana mbinu zao ambazo ni tofauti, ndio maana wanakubalika sana na Vladimir Putin.
Mhm.
Walichukua Crimea hawa 2014, walichukua Crimea kirahisi sana.
Hii Wagner.
Hawa ndio wameisaidia serikali ya Afrika ya Kati ikatulia.
Ehe.
Manyang'ao walikuwa wanaisumbua, mara wanauana Waislamu kwa Wakristo, si Anti Baraka, si Seleka. Afrika ya Kati miaka karibia 10 mambo ya kai, wakaenda si eti walinzi wa Umoja wa Kimataifa hakuna.
Mhm.
Walinzi wa Umoja wa Mataifa wameenda pale, wanashuhudia watu wanauawa, wanawaangalia tu, wote wao ni walinzi kutoka UN. Mwakilembe, tuna hali mbaya sana.
Yaani mtu anauawa nje ya fensi yao, hawahangaiki naye.
Wanamwangalia tu watu wanachomana visu eti wao wanalinda amani.
Eh.
Kundi la Umoja wa Kimataifa wapo Kongo mwaka wa 70 sasa wanalinda amani.
Mm.
Sasa Kongo kuna amani gani? Hiyo amani ipo wanalinda?
Na kadri wanavyolinda amani ndivyo watu wanavyozidi kuuana.
Hawalindi amani, wanalinda maslahi ya Marekani wale.
Hiyo ni kweli,
Amani miaka 70 mpo tu unalinda amani gani hiyo Mwakilembe? Mbona vita vinaendelea?
kama sio wezi. Mhm.
Sasa ukienda Afrika ya Kati walikuwepo pia hao hao eti wanalinda amani. Ukienda Mali walikuwepo Wafaransa eti wanalinda amani.
Mm.
Ukienda Burkina Faso walikuwepo hivi vikosi vya manyang'au, eti vikosi vya usalama Burkina Faso kila siku mapinduzi wapo eti wanalinda amani.
Amani.
Ukienda Somalia kule pia wanalinda amani. Ukienda si walikuwepo pia kule wapi Syria, weti na wenyewe pia wanalinda amani, mara Msalaba Mwekundu, mara kutoa mambo kibao, wanalinda amani. Ukienda Afghanistan kote kule walikuwepo wanalinda amani, lakini mbona hizo hayo mataifa yote mbona hali ni mbaya?
Mhm.
Sasa ikabidi sa Urusi akasema hapana, mimi na watu wangu ambao walinde amani, wanakuja kulinda nchi,
Eh, sio amani.
kulinda watu wake na maslahi yao. Wanakuja kulinda nchi na watu wake na maslahi ya taifa husika, sio kulinda amani.
Mhm.
Hii ya kulinda amani ni kichaka tu, kichaka cha wauni. Sasa Mwakilembe ndo wakaenda Syria kule, kufika Syria kule wakatulia kule Syria.
Mm. Mm.
Syria imetulia sasa hivi kidogo.
Ndio.
Yupo japo Irani pale anahangaika, kile aliambiwa na Urusi bwana tupunguza.
Ehe.
Irani yeye anamsaka Myahudi pale.
Israel naye anamsaka Irani pale. Ile kampeni yao he must go, he must go ikawa imekufa kwa sababu ya Wagner.
Mhm.
Ukija Burkina Faso kumetulia, Wagner. Afrika ya Kati kumetulia, Wagner. Sawa.
Mhm.
Nenda Mali kumetulia, hao ni Wagner. Nenda Venezuela kwa Nicolas Maduro, kwa Hugo Chavez kule kumetulia.
Mhm.
Sasa hivi Bahamuti kumetulia pia.
Mm.
Watu nyie mnaisifia Urusi, hatusifii Urusi, tunakupa taarifa.
Eh.
Sasa mwezi wa tatu mwaka jana Mwakilebe, idadi ya wapiganaji wa Wagner ni wadogo, walikuwa ni wachache mno,
Eh. Mhm.
na wasingeweza, maana ile nchi ya jimbo la Bahamuti ni jimbo ambalo limeandaliwa kivita tangu mwaka 2014 na ni mjini.
Mm.
Sasa wakawa na uhaba mkubwa sana wa wanajeshi.
Mm.
Ndipo tukashuhudia nani wanaitwa huyu Ramzan Kadyrov akapiga kelele kwamba kuna udhaifu mkubwa,
Mhm.
kuna ujinga unafanyika hapo Bahamuti. Kwa nini Bahamuti tangu mwaka mzima Bahamuti tu?
Mm. Mhm.
Mwisho wa siku ni kwamba ikabidi sasa ule jamaa Prigozhin aongeze vikosi.
Mm.
Zikatolewa ofa ulimwenguni kote ya kwamba mtu
Mhm.
yoyote, haijalishi wewe ni mfungwa, haijalishi popote, mtu yoyote mwenye kutaka kujiunga
Mhm.
kwa kundi la Wagner anakaribishwa.
Mm.
Tukashuhudia Wairani wengi wakaenda.
Ndio.
Tukashuhudia nani hawa Chechnya wakaenda.
Mm.
Tukashuhudia mataifa mengi Mashariki ya Kati wakaenda.
Mhm.
Wale ambao walishindwa kwenda, ambao walikuwepo Urusi, aidha uwe mfungwa, uwe raia wa kawaida,
Mhm.
uwe unasoma kule, unafanya kazi kule, unafanya ofa ilitangazwa kote Urusi.
Mm.
Mtu yoyote, sio lazima,
Mhm.
hamna aliyelazimishwa kwenda kule.
Ndio.
Wakaingia na Urusi akampa jamaa nafasi kwamba pita kokote.
Eh.
Mpendo akaenda mpaka gerezani huko jela,
Yeah.
na sio wanaweza sikiani mpaka wakaenda mpaka jela kule kuongea na wafungwa ambaye mko tayari bwana, kuna 1 2 3, ni operation hatari.
Mm.
Hivi vita sio vita vya Afghanistan wala Syria, hivi ni vita vya dunia.
Mhm.
Mtu ambaye yuko tayari, pesa hii hapa, utapewa 1 2 3.
Mm.
Basi walicho wakajiunga, ni ofa tu.
Mhm.
Walipewa watu wakajiunga, sio tu wa Afrika peke yake, dunia nzima ambako Urusi wakajiunga.
Mm.
Wale ambao wanafanya kazi kule kwa bahati mbaya wakapewa wakajiunga, ambao wanasoma pia wakajiunga, ambao wamefungwa wakajiunga. Walijiunga watu, mtu yoyote alijiunga kutokana na uhitaji wa kikosi cha Wagner.
Mm.
Sasa huyu Mtanzania mwenzetu huenda pia alijiunga kwa njia hiyo, aidha alipewa ofa kubwa, aidha alikuwa naye yupo ametaitiwa, anahitajiwa hela, ama aidha alikuwa na makosa mbalimbali.
Mhm. Mm. Mhm.
Mambo ni mengi na ukweli hauwezi zungumzwa haraka haraka hivyo, lakini ukweli unafahamika kwamba watu wote ambao walikuwa wana kesi tofauti tofauti, kesi, naposema kesi simaanishi, naposema kesi watu wengine ile kesi ya Kiingereza hii, sio kesi ya kibongo bongo.
Ndio. Mhm. Mhm.
Watu walikuwa na kesi tofauti tofauti ama cases tofauti tofauti, walijiunga na hilo kundi kwa maslahi aidha yao wenyewe ama kwa kupenda ama kuna mazingira yaliwalazimisha wajiunge kule, ni ugenini.
Yeah. Mm. Mhm. Ndio.
Sasa huwezi wewe kushutumu kwamba Urusi imeua mwanani wetu, haijaua. Kuna mazingira tu yametokea ikawa hivyo, akaenda vijana wa watu.
Mhm. Mm.
Huenda alikuwa hana hela, hujui, ili asome, huenda na unaambiwa alikuwa anategemea huku kwao,
Yalikuwa ni tegemeo kwao.
anategemea huku kwao. Sasa mtu anategemea huku kwao, huyo ni mpambanaji.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Huyo kana kupigana maisha yake, huwezi mlaumu kwamba eti Urusi ameua. Huyo ni mpambanaji fighter, amevuka mipaka, amevuka Ulaya akaenda mpaka Urusi.
Anapigania maisha yake ili familia yake ikae vizuri, lakini katika kupigania huko kuna ajali imetokea.
Mhm.
Kwa hiyo huenda naye akajua katika mazingira hayo.
Eh.
Hakuna mtu yoyote hata Afrika una access ya kwenda, nenda atakupokea tu.
Mhm.
Nenda, lakini sheria za taifa la Tanzania haziruhusu.
Mhm.
Haziruhusu. Ukienda kinyemela ndio hivyo katika kutokea basi.
Ndio.
Lakini sheria ya nchi yetu Tanzania, Jamhuri ya Muungano, hairuhusu kushiriki kuna kule pasipo baraka za taifa lako.
Yaani wewe mtu Mtanzania kutoka hapa uende ukajiunge na jeshi lolote duniani.
Hairuhusu.
Ndio.
Tanzania hairuhusu. Mara wamenifuata wao Mpoki, tuambie tunajiungaje kama jamani, mimi sihusiki huko. Sina uhusiano wowote, sifahamu chochote. Kwa hiyo sasa nyie, hebu tulieni kwanza, haya mambo, hii vita sio vita vya kawaida.
Ndio.
Hebu tulieni, tulime, tuendelee kulima, kuzalisha.
Na Watanzania ndio wanataka wakajiunge Urusi.